Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram, baadhi ya watu wanakuwa wanamshambulia kwelikweli, hasa wale kutokea kule timu pinzani, kutokea kule kwa Paula. Hawa watu bwana wanakuwa wanamshambulia sana Fahyma kwenye kila post ambayo anakuwa anaiposti. Watu wanasema Fahyma ni kama analazimisha penzi lake na Rayvanny, yeye ndo ni kama amelifanya liwe pale, yeye ni kama ndo anatumia nguvu nyingi sana kwenye hilo penzi la kwake na Rayvanny kuliko jinsi ambavyo Rayvanny anatumia nguvu kwenye hilo penzi. Watu ni wanaona hivyo kama Fahyma anaforce mambo kwa Rayvanny. Unaona bwana, ni kama Rayvanny hamtakitaki hivi Fahyma, lakini yuko pale tu kwa sababu ni mzazi mwenzake. Watu wanaongea hivyo kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinapostiwa kuhusiana na hawa watu wawili. Unaona bwana. Sasa hapa kuna hii video ambayo ilikuwa ni siku ya Idi hii. Ilikuwa ni siku ya Idi. Fahyma aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Rayvanny wanacheza na kufurahi hapa, Rayvanny akimwimbia nyimbo tofauti tofauti, Fahyma akicheza na kuringa kweli kweli, kuonesha kuwa anajidai na kujivunia penzi lake na huyu jamaa ambaye yupo naye kwenye mahusiano Rayvanny. Na Fahyma amepost hapa na kusema my hubby ana ujumbe kidogo, naomba mumsikilize. My hubby ana ujumbe kidogo, naombeni mumsikilize. So namsikia hapo anasema Fahyma naye na anatamba naye. Nadhani tumsikilize hapo.
Tulianza zamani, zamani, wakati niko na nani na shida kiasi gani, nikampata Jaidani akija maishani. Haya,
Eti kama ulikuwa haujui, basi huyu ndo mama Chui, mtoto za maadui.
Wewe
Natamba naye.
Sasa baada ya Fahyma kuwa ameposti hii video, sasa hapa maoni ya watu kama huyu hapa anasema, kwani nyie mnaosema Fahyma anaforce mambo hamjui kujibebisha inakuwaje yani? Yaani hebu jueni utofauti kati ya kuforce na kujibebisha. Huyu anasema kabisa waambie hao. Huyu anasema kwamba wananiboa kweli kweli, hawajui hata love inakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba umbwa hao wachana nao. Huyu anasema muache alazimishe, kwani wao wamekatazwa kulazimisha. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mbona yeye huwa hakuposti ama ndio kujipendekeza? So huyu hapa anamwambia Fahyma kwamba mbona Rayvanny waga hakuposti au ndo kujipendekeza? Huyu anasema kwamba focus kwenye mambo yako, achana na maisha ya Fahyma wewe. Huyu anasema kuna watu wengine hawajui ya kwamba real love is both sided. Anasema not one sided and it's kwamba and it needs both partners energies. Huyu akaja akasema umemaliza yani. Watu hawajui hilo. Huyu anasema utakufa na umaskini wako, mwenzio sio fala kama wewe, anajua anachokifanya na ndo maana hachomoki mjengoni. Huyu anasema sema mimi sio maskini kama unavo dhani. Huyu akaja akasema kwamba hivi ujasiri wa kumwita mtu mume na hajakuoa wenzangu mnaotoaga wapi? Anasema afu mbona mnatumia nguvu nyingi sana kufanya iwe beef ili mshindanishwe ili na nyie mtrendi, wenzenu hawataki hata hilo beef na nyie. Akaweka emoji ya kucheka. Fahyma ringa mama, anasema unastahili hilo, unastahili, unastahili, unastahili furaha. Anasema wanafiki walitaka kumnyang'anya, kwamba wanafiki walitaka kumnyang'anya ndoa na nguvu za kiganga lakini wakashindwa. Huyu akaja akasema sasa wanafiki ni nani? Huyu akaja akasema kwamba baby girl, kila binadamu si binadamu, watu wanatumia waganga au na wachawi kuiba bwana mabwana za watu, lakini watu wanadhani kwamba eti mwanaume ndo amependa kwingine, kumbe ni uchawi umetumika. Huyu akaja sasa, mwanaume aibu wewe, badilisha hiyo mentality yako lady. Anasema mwanaume waga anaenda akitaka.
Huyu akaja akasema kwamba tunahitaji ndoa bwana, asitucheleweshe huyo sisi. Huyu akaja akasema kuoe sasa, maneno mengi ya nini sasa Fahyma. Huyu akaja akasema uzuri mnaendana, achana na ya watu. Huyu akasema kwambia mapenzi bwana ya hawa ni ya msimu kama zilivyo mvua za msimu. Huyu anasema kabisa ise, sasa hivi ataanza na kuheshimu kwa ajili ya mtoto kwamba sasa hivi ataanza na kuheshimu kwa ajili ya mtoto. Wewe mtu wa ajabu, sipendi mwanamke achezewe akili alafu yupo tu anakenua kenua kama fisi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kila mtu ang'ang'ania anapoona ana amani, kuolewa ni majaliwa, ili mradi furaha ipo, inatosha. Huyu akaja akasema kuoe basi kama kweli ni habi wako. Huyu akaja akasema kwamba mai mtoto wako kafurahi. Huyu anasema kwamba mtoto anaye hisia kali kama namna mama yake anatabasamu, huyu mtoto atafurahi, yani anatamani furaha ya kudumu, lakini wazazi sijui wanafeli wapi. Huyu anasema mnaosema anatumia nguvu, hebu tutoleeni stress za mahusiano yenu hapa. Kwani akamshikia bakora kutunga hayo mashairi, wengine hata wa kuwaposti hadharani hamna kazi kumsema Fahyma. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tabia yoyote ile mbaya ulioirithi upande wa baba au mama yako kutoke wewe unayesoma maombi haya. Okay. Kwa sababu kwamba humu tu unakazana kuadisi watu kwa mtandao, wanakula wanaamka nyumba moja chefu. Anasema changamoto zipo kila siku kwa sie tusiojulikana sembuse mastaa. Anasema haya wamwache bwana atafute mwingine, kwamba haya amwache bwana atafute mwingine wakati wote watoto wa baba mmoja hawa. Yakaja akasema alafu nimeona wengine wanamsema Fahyma eti anatumia nguvu sana kwamba anatumia nguvu sana kupendwa, huo ni wivu tu. Huyu anasema kwamba raha sana, Mungu aendelee kuwapambania, ya zamani yashapita, sasa ni ukurasa mpya, tamba mama Fahyma. Ujue huyu ni msanii, maneno anayaunda vizuri, raha mtoto akiona wazazi wapo pamoja. Huyu akaja akasema Fahyma kama Chioma, anasema wanoma tu woyo. Huyu akaja akasema kwamba ndio wakome hao wenye wivu na wewe Fahyma. Huyu anasema sasa nani anaona wivu? Anasema wabongo bwana mna midomo, yaani yeye mwenyewe hajiamini na penzi lake, alafu sisi tumuonee wivu.